Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television, mimi ni Meshak. Leo niko kitaani on the street. Nikipiga story na wadau tofauti tofauti na mashabiki tofauti tofauti, wana kitu gani cha kusema kuhusiana na dada yetu Muna Love? Naye ameonekana akifunguka, wengi wamesema ni mapema, wengine wamesema 40 haijafika. Wewe pia unaweza ukatoa komenti yako kupitia Masanja TV. Je, unalionaje hili? Mimi sio msemaji sana, bali Mtanzania mwenzio ndio msemaji. Naingia mtaani sasa hivi. Yes, mtazamaji wa Masanja Television, kama nilivyokuambia nipo mtaani na moja kati ya watu nimekutana nao na dada yangu hapa. Mambo vipi?
Safi, mambo mzima.
Mzima? Wanakuita dada nani?
Waita dada Lecho aka dada Manase.
Dada Rachel?
Aka dada Manase.
Unafuatilia mambo ya mitandao YouTube, Instagram?
Nafuatilia sana hata hapa sasa muda kutoka sasa baada nyinyi kuja hapa ndio maana nimeacha nikawasikiliza nyinyi hapa.
Unalionaje swala la Muna Love?
Muna nikafiwa na mtoto wake. Na kufiwa kwa mtoto hamna mtu asofahamu. Mtoto ni anauma sana. Muna yeye ni angetulia, asingibishana na watu hata kama watu wanamtumia message wanamfanyaje, yeye angetulia tu, lakini kusikiza maneno ya watu anazidi kuumia zaidi. Tatizo la Muna, ana kampani kubwa sana, ni ya mastaa na yeye mwenyewe pia ni star. Akitaka kusikiza maneno ya watu kwamba yule mtoto alikuwa sio baba yake, ni baba yake, mtoto mwingine, yeye ni mama wa mtoto, yeye ndo anayejua uchungu wa mtoto wake. Yeye ndo anayejua kama mwanangu kafa na nini, mwanangu kapata tatizo gani. Ina haki atulie, amombe Mungu, sio kubishana na watu, sio kujibu watu message kwenye mtandao. Yeye ni mfiwa sasa hivi na hajamaliza hata mwezi.
Lakini si tunajua ukweli huwa unamweka mtu huru, labda na yeye anafanya vile ili kuweka vitu viwe ukweli, yani atoe ukweli wake yeye.
Hawezi kuwa kweli kwa sababu mwanae kafa hata 40 bado hajafika. Yeye ni atulie mpaka 40 ikishafika mtoto wake, atulize akili, ajue hata ni shabali akija na moja na moja kitu. Sasa hivi yeye Muna akili yake haiko sawa.
Una ushauri gani kwa Muna Love?
Atulie kwanza, atulize kichwa. Unajua sasa hivi bado yuko kwenye wakati mgumu sana. Aache kwanza zipite, 40 ipite, ili mambo mengine yataendelea.
Wameongea yao, bado naendelea kupiga story na watu tofauti tofauti katika kitaa hiki. Wewe kwako unalionaje?
Binafsi naona yani mkanganyiko ni kama tu yani watu ambao hawako serious. Yani wanachukulia kama mambo ya media ni sehemu ya kuchezea. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu mtu mzima anayejitambua, kwanza uweze ukaweka mambo ya private life yako, ya maisha yako ya ndani, ukaiweka hadharani. Tayari inaonyesha kwamba kichwani hujapevuka vya kutosha. Tumeelewana? Kesi kama hiyo. Kwa binafsi naona ni mchezo tu wa kuigiza, yani kama tu ni mambo ya media.
Lakini kumbuka ni msiba ule.
Yes, ni msiba, lakini msiba ni kitu cha private, ni mtu ana mourn, ni mtu una huzuni, lakini huzuni yako unashare na watu kwa, yani sio tu unashare kwamba huzuni, a ni kwamba yani unafanya ni kitu cha kujitangaza, yani kama vile unatafuta fame ndani ya msiba. Yani ni mtu anatafuta faida ndani ya kufiwa.
Tunakumbuka ukweli ndio huo unamweka mtu huru. Labda Muna Love amefanya vile ili kuwa yeye huru. Wewe unaonaje?
Sidhani kama anatafuta uhuru, kwa sababu uhuru ulikuwepo toka mwanzo moyoni mwake. Kama alisema kitu ambacho ni sahihi na cha kweli mwanzo awali, tayari alikuwa yuko huru, alikuwa hahitaji kuprove uhuru wake kwenye media kwa watu. Ila yeye binafsi kama alisema kitu cha ukweli mwanzo, tayari nafsi yake ina amani.
Mtazamaji wa Masanja Television, bado napiga story na watu tofauti tofauti kwenye hii gari. Nimeona kuna dada zangu hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Sauti yako nzuri je. Unafuatiliaga mambo ya social media nini na vitu vingine?
No.
Muna Love unamjua?
Yes.
Unamjua? Kitu alichokifanya Muna Love wewe unakionaje kwa upande wako? Kuweka ukweli.
No comments.
Mimi kama mimi, Muna ni kama dada yangu. Tunafahamiana sana. Nishawahi kufanya naye kazi. Alikuwaga na show yake pale King Solomon, nishawahi kufanya naye. Kwa hiyo ni kama dada yangu, namuheshimu sana. Ila kwa upande wangu, yani kwa maoni yangu mimi na mtazamo,
Yeah.
alichofanya ni sio poa.
Sio poa.
Angekaa kimya kwa sababu unajua sasa hivi ameokoka, anampenda Mungu, unaelewa?
Lakini tunakumbuka ukweli ndio huwa unamweka mtu huru. Labda yeye alitaka kuweka tu ukweli na mambo mengine yaendelee. Wewe unaonaje hivyo?
Yeah, ni kweli ukweli unamweka mtu huru, lakini ishu kama hizo unajua sio vizuri sana kuziongea pia kwenye media, kwenye mitandao. Yaani ni ishu kwamba yeye kwanza angekaa tu kimya, angemshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kwa hiyo yeye ameamua kuweka wazi kwamba bwana mwana huyu nani huyu mtoto baba yake ni mtu fulani. Huyu alimlea, lakini huyu mtoto baba yake alikuwa ni mtu fulani.
Tunakumbuka ule ni msiba.
Yeah, ni msiba ndio. So ameshazika. Yeah, ameshazikwa. Kwa alikuwa na haki ya kuzungumza vile.
Kwake pia, mtazamo wake pia, kwako wewe, sijajua unawaza nini. Comment hapo kupitia Masanja TV. My name Meshak, right?
Masanja Television, we do gospel.